Ukiwauliza mashabiki wa Yanga kwa hivi sasa ambacho wanakitaka, basi watakwambia ni ubingwa ambao wameukosa kwa takriban misimu mitatu mfululizo, na wameshindwa kuweza kufanya hivyo mbele ya bingwa ambaye anaushikilia ubingwa huo kwa misimu yote hiyo, na wazungumzia Simba Sports Club. Sasa msimu huu wana lengo la kuweza kutoa ubingwa au wana tarajia kuweza kutoa ubingwa kama ambavyo wao wamekuwa wakieleza. Hilo ndio lengo namba moja. Sasa jeuri hiyo wanaitoa wapi? Ni kwa mujibu wa kocha ambaye anakaimu nafasi ya kocha mkuu, namzungumzia Juma Mwambusi, amesema kwamba jeuri itaongezeka zaidi iwapo kuna baadhi ya vitu vitafanyika au kuna vitu vitakuwepo katika kikosi hicho cha Yanga. Jeuri itakuwepo kama kuna baadhi ya vitu vitafanyika au kuna vitu vitaongezeka katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa ni vitu gani hivyo au ni mambo yapi hayo? Karibu sana, mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Hiyo ndio kazi yangu, kuweza kufuatilia taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza na kuzileta hapa ili na uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kuweza kuchukua nafasi, tukiwa bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM. Mwenyezi Mungu aendelee kuweza kumlaza mahali pema peponi. Lakini tayari tumeshakwisha kuanza mwezi mpya, mwezi wa 4, mwezi ambao Yanga atakuwa wana michezo kadhaa hivi, kama michezo minne hivi, kama ratiba itakwenda vile ambavyo imepangwa. Na kwenye ratiba hiyo ndio muda wa kuweza kucheza vizuri kete zao au kuweza kuzichanga vyema karata zao, kwa sababu michezo imesalia 11 kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika kwa msimu huu. Kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe na kupa big up sana kwako, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine mbalimbali. Yanga jeuri ambayo wanahitaji ama anachokisema kocha Juma Mwambusi ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vikiongezeka katika timu hiyo, basi huenda mambo yakawa vizuri na lile lengo ambalo wamejiwekea kwa msimu huu basi huenda likatimia kama mambo yataenda vile ambavyo inatakiwa. Mwambusi anasema kuwa kuna baadhi ya vitu ikiwemo wachezaji wake. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba wachezaji wake ambao yuko nao kama watakuwa wako vizuri zaidi, na wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa watakapoweza kurejea wakiwa wako fiti pia. Na anaamini watu kama kina Tonombe Mukoko, tunafahamu kiwango cha Mukoko Tonombe, lakini pia ana imani sana na mtu kama Saido Ntibazonkiza. Anaamini pia kupitia wachezaji wengine ambao wapo kwenye squad ya timu hiyo ya Yanga na matokeo ambayo wanatarajia kuweza kuyapata katika michezo mbalimbali. Mwambusi anasema kwamba hali ya kikosi kwa sasa hivi mambo ni safi, kikosi kilichopo katika kambi na wachezaji wote wako sawa, hakuna mchezaji mwenye tatizo wala hakuna mchezaji mwenye shida yoyote, na tunatumaini kuwa wachezaji wengine pia watajiunga na wenzao kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Anaamini kuwa ikiwa watarejea wote basi atafanya vizuri katika michezo hii ya mwezi huu ambayo nimeweza kuweza kukufahamisha. Na anasema kwamba hali ya wachezaji wako kambini ni nzuri, wachezaji wameonyesha kuweza kupambana zaidi katika mazoezi ambayo tunawapatia na wameonyesha hali ya kujituma zaidi tofauti na kile ambacho nilikuwa nakitarajia kuweza kukipata kutoka kwao, na wameendelea kuweza kunionyesha ushirikiano kwa sababu tayari wapo kwa ajili ya mashindano yote ambayo yatakuwa mbele yetu. Anasema kwa wale wachezaji ambao pia tuliwakosa hawakuwepo katika kikosi, kiu yetu ni kwamba kuwaona wanarejea wakiwa salama, hawana majeruhi, na kurejea kwao watatusaidia sana katika michezo yetu ijayo, kwa sababu watakuwa na utimamu na watakuwa fiti kwa ajili ya kuweza kuungana na wale ambao walikuwepo kambini. Ni kauli ambayo Ameitoa Bwana Juma Mwambusi, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye kwa sasa hivi anaikaimu nafasi hiyo hadi pale msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika au baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Jeuri ni mambo machache. Kwanza ni wachezaji wenyewe. Hiyo ni jeuri ya kwanza ambayo inaweza kuweza kumfanya akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wakijituma, maana ni kwamba timu itapata matokeo ya ushindi. Lakini mbili ni wachezaji ambao ni tumaini ama wale wa kutumainiwa, japokuwa wachezaji wote wanaweza kuwa ni wa kutumainiwa, lakini wapo wale ambao wanakuwa wanazungumzwa mara nyingi, na wanapokuwa hawapo katika timu au wanapokuwa hawapo katika kikosi, tunaona kidogo timu ina struggle au ina pambana sana kuweza kupata matokeo, inakuwa ni tabu kidogo. Kwa hiyo hivyo vitu anasema Mwambusi kama vitarekebishwa, na yeye yupo kwa ajili ya kazi hiyo, basi huenda mambo yakawa mazuri zaidi kwenye michezo ambayo imesalia kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika au kabla ya msimu huu haujamalizika, na lengo la kuweza kutoa ubingwa huenda basi ndio likafanikiwa sasa, kwa sababu Yanga anataka ubingwa, lakini pia Simba anasema kwamba ataendelea kuweza kuchukua ubingwa mfululizo, na Yanga atasubiri sana. Sasa hapo kila mmoja anavutia upande wake, lakini siku zote atakayefanya vizuri tunafahamu kwamba ndiye atakayefanikiwa kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama Yanga watajichanga vizuri karata zao, basi wanaweza kuweza kuwapiku Simba, kwa sababu Simba wana alama 46 hadi hivi sasa ligi ilipokuwa inasimama, na wakiwa wamecheza michezo 20 na 20, alafu Yanga wao wamecheza michezo 23. Kwa hiyo utagundua kama Simba akicheza michezo hiyo iliyobaki ya viporo na akapata matokeo ya ushindi, alama alizonazo atampita Yanga na kumshusha katika kilele kile ambako Yanga amekaa kwa muda mrefu kidogo kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo kila mmoja anautaka huo ubingwa. Wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa Gavet Hans. Haya, Gavet Hans, nimeona ujumbe wako kwa kile ambacho umeweza kuweza kukiandika, lakini kipo nje ya uwezo wangu. Lakini pia big up sana kwa Teacher Hatib, asante kwako Teacher Hatib, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia natoa big up sana kwa Raheli Bujul. Raheli Bujul anasema Bunju imejengwa na Wamachinga, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na pia big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga tu kwa kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.